Hivi ninyi watu mna tofauti gani na Wamasai wa Ngorongoro wamepitishwa pale Katiti na mabasi wanapelekwa Handeni? Sijui wapi. Mna tofauti gani ninyi watu wa Samaria? Ninyi mna tofauti gani ninyi? Kule Meru umesikia mwenyekiti amesema hapa, mama alienda safari tatu, akaongea na mkuu wa majeshi, akamuita na yule mzee marehemu yule Sumari ambaye alikuwa mchili mkuu, akakaa nao, anataka ile hifadhi ya wanyama iongezwe, alafu Wameru wapelekwe Handeni. Mkuu wa majeshi akamwambia, mama, Wameru wanakataga mgomba unaanguka baada ya siku mbili. Siku mbili. Wameru wanakataga lami na mapanga. Nenda hapo Singisi uliza, hapa hatoki mtu. Nataka nikuambie ukatafute watu wengine wa kuhamisha hapa, Wameru watakubali kuhama. Na kule Meru watu walishaanza kusikia sehemu za Songoro, sehemu za Mulala pamoja na Kilinga, wakaanza kutuambia Chadema mko wapi? Njoni huku kinataka kunuka, tunataka kuuzwa kama Ngorongoro. Tukawaambia mkipita mbele Chadema tunakuja nyuma yenu, tunapambana, acheni uoga. Mpaka leo kule ni amani, mama amerudi nyumbani, mambo mengine yanaendelea. Akaja akakutana na ninyi hapa. Uwanja wa ndege huo mnauona zinapita hapa. Uwanja wa ndege umeuzwa. Ukitaka kujua umeuzwa, aliyeuziwa anasema nataka eneo lenye ukubwa fulani. Vijiji tisa. Vijiji tisa vya Kilimanjaro pamoja na Meru vimeenda na nyumba zimeshavunjwa na watu hawana pa kulala, na nyinyi ni washahidi. Kaya 450 kwenye kijiji cha Samaria hazina makazi, hazina mashamba, zimenyang'anywa haki yao. Kitongoji cha Bondeni kimebakia robo. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Robo nyumba zimevunjwa. Kitongoji cha Savana nusu kimeenda chote Mwanda, yani nusu yani watu wamefukuzwa tokeni, hawajapewa fidia, hakuna shamba fidia ni hizo 2000, 3000, 50,000. Ukiwa mjanja kidogo ukipiga kelele unapewa laki. Kimya. Hasa Wameru, wewe pale kuna makaburi. Mama Samia unapeleka wapi makaburi ya Wameru? Yaani na maana hizi ndege ni muhimu kuliko watu wa Samaria, kuliko Wameru. Haya, mnavyokuja kuvunja, mnaitisha vikao au mikutano kuwaambia. Mnaletewa bunduki, mnaletewa mabomu, mnaletewa risasi. CCM inaletea watu wa kuwapiga risasi mfe. Mnasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Tutawasaidiaje ninyi watu wa Samaria na maeneo mengine? Mnataka kuwa kama wale Wamasai wa Ngorongoro? Why? Kwa nini? Mngeamua hapa, mpambane hapa, muungane na Mungure mpaka Mungure ameenda mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu simama kwanza. Wewe ni jasiri sana, najua ni kwamba Simba amezidiwa kala majani. Hukuwa tayari kwa ujinga kunyang'anywa mali yenu. Mngetoka wote mpigane, polisi wajue kabisa hiki kimeumana, wangemwambia rais tutafute njia mbadala. Hapa Wameru wamekataa. Kwa hiyo makaburi yenu mnayafidiaje nyie? Kitongoji cha Bondeni pamoja na Savana. Na shukuruni Mungu, huyu mwekezaji akisema ongezewe, hata hapa tuliko panaondoka. Kweli au sio kweli? Panaondoka. Haya, mtu ambaye anatakiwa apigie kelele pale bungeni ni nani? Anaitwa nani? Anachaguliwa na nani? Kuna watu wanamshabikia hapo, wakimwona anaenda kula nyama na soda, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge. Mbunge ujinga boya. Mbunge ambaye ameshindwa kwenda kusemea watu wake, wanamsubiri Roma aseme kwenye mikutano, aseme kwenye Twitter, Mbowe aseme kwenye mikutano, aseme kwenye Twitter, Lissu aseme kwenye mikutano. Lissu amemkabili mama kila mahali, kila kona, kila eneo. Nani anayemsaidia? Watu wengine wamekaa kimya, na kuna watu bado wanasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Ukimwona mtu amevaa nguo ya CCM hapa, mwambie acha ushamba, kwa maana anaenda jana mkuchomwa. Hakuna watu wabaya kama watu wa Chama cha Mapinduzi. Kama kuna kadi tupa haikusaidii. Siku anafika kwako atakunyang'anya kila kitu. Ukimwona eti kuna mzee amesimama hapa anasema sisi CCM msituletee wanyagongo. Hakuna watu wanaongoza kunywa gongo kama watu wa Chama cha Mapinduzi. Walevi, wezi, wazinzi, washerati, watu wa Chama cha Mapinduzi, shida zote ni za kwao, dhambi zote ni za kwao. Mtu anasimama hapa anasema sisi CCM mtamleta nani? Mnamgombea yupi? Mngekuwa mnagombea nyie, mngekuwa mnanunua watu nyie.
Mtakuwa mnafuata watu na sukari, mnaenda kumwomba mtu na sukari na kreti ya soda, hamia CCM, tupo we ni mgombea mzuri. Nyie CCM vipi nyie? Sidanganye watu. Na bahati nzuri watu wameenda shule wengi wanajua. Peoples. Sasa tunafanyaje kuweza kuwasaidia hao watu? Solution ya kwanza ni kuikataa CCM. Na mimi niwaambieni, lini mmesikia Mama Samia ametoa eneo la Zanzibar? Semeni ukweli, acheni uoga, acheni uoga nyie. Si mmezaliwa siku moja mtakufa siku moja. Jamani, acheni uoga. Lini Mama Samia amekwenda kutoa bandari ya Zanzibar? Lini Mama Samia amekwenda kuhamisha watu kule kwao Kizimkazi, Mlandege, sijui kule Nungwi, sijui Pemba, sijui lini ameenda kuhamisha watu? Kwani Zanzibar sio kuzuri? Kwa nini anakwenda kuhamisha watu Samaria nyumbani kwetu kwa Wameru? Kwa nini anakwenda kuhamisha Wamasai Ngorongoro? Ngorongoro ukienda mindege mikubwa inatua kule za Waarabu. Safari za Waarabuni ni nyingi. Na juzi kabla mkuu wa mkoa hajapotea, kwa maana tunasikia amepotea, tunasikia Makonda amepotea, na sijui naye ametekwa na nani na aonekane ofisini. Kuna siku tumemuona yuko kule Ngorongoro Waso, yuko kule, hayuko na Waarabu, anawaambia jamani, ninyi watu wa Ngorongoro mliobaki, huyu Mwarabu anawaletea maji. Pumbavu, ujinga! Maji pale Ngorongoro yanatoka ya moto, ya baridi, ya kawaida, yaani chemchemi zinafanya hivi. Tangu uhuru CCM nyewe mnapokea kodi, mnashindwa kuunganisha watu mabomba ya maji ambayo hata upigi na pampu, unasubiri Mwarabu ashike twiga, ashike tembo, asafirishe, uhamishe Masai, umpe eneo, haja kuwekea rola za laki. Kwa mkoa unatudanganya sisi. Biashara gani hii? Bahati nzuri sijui nasikia amekimbia mkoa, sijui yuko wapi. Nilitaka apate ujumbe kwamba sisi watu wa Arusha sio mabaya, tuna akili zetu. Pale amekwenda kupokea Waarabu kumiliki mali yetu ya Tanganyika, na Makonda, wewe ni Mtanganyika, wewe ni mtu ambaye unatakiwa uipiganie Tanganyika, tupate rais wa Tanganyika, tupate waziri mkuu wa Tanganyika, tuache kushughulikiwa na Wazanzibari ambao hawafiki milioni 2. Peoples, tuko pamoja? Mnanielewa? Huu ujumbe ni mzito, uvumilieni, lakini ndio ukweli. Nasema ukweli kwa maana nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja na nitaenda mbinguni asubuhi saa 4 mtanikuta nimefika, kwa maana naisema kweli.